Baraza la maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, CENCO, limeelezea kushtushwa na kukerwa na mashambulio ya waasi wa ADF ambayo yameendelea kusababisha vifo vya raia. Taarifa ya CENCO inakuja baada ya watu takriban 43 kuuawa na wengine 15 kujeruhiwa katika shambulio la waasi wa ADF dhidi ya kanisa moja katika mji wa Komanda jimboni Ituri mwishoni mwa wiki iliyopita.
On semble pas prendre la mesure de ces pertes en vies humaines.
Hakuna hatua zinazochukuliwa kutokana na vifo vya binadamu.
Ce n'est pas la première fois qu'on compte des dizaines de morts dans ce contexte-là.
Sio mara ya kwanza inatokea vifo vya watu katika mazingira kama hayo.
C'est dans une zone censée être protégée par l'action conjointe des forces armées congolaises et ougandaises et par la présence de la MONUSCO, par l'action conjointe des forces armées congolaises et ougandaises et par la présence de la MONUSCO.
Ni eneo ambalo linahisiwa kuwa na ulinzi wa vikosi vya pamoja vya jeshi la DRC na vile vya Uganda, lakini pia uwepo wa MONUSCO. Hili linatuchanganya kiasi na pia linazua utata juu ya hali ya usalama katika eneo hilo.
Ça nous dépasse un peu, en même temps, ça révèle la complexité de la situation sécuritaire dans cette partie.
Kwa bahati mbaya, ni masuala ambayo hayapewi uzito katika makubaliano ya Washington na hata yale ya Doha.
Malheureusement, ce ne sont pas des questions qui seront prises en compte dans les accords de Washington ni de Doha.
Ni sababu nyingine inayotufanya tuchukie.
Raison de plus pour être vraiment exaspéré.
Tunasisitiza juu ya utekelezwaji wa mpango wa makubaliano ya kijamii ili kupitia msaada wa wataalamu wetu tuweze pia kuingia kiundani zaidi swala hili.
Nous insistons sur la mise en œuvre de l'initiative du pacte social pour que, avec l'aide de nos experts, qu'on puisse aussi creuser ces dossiers.
Sauti yake Askofu Donatien Nshole, msemaji wa CENCO.